Yes, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi katika habari kuu, habari tunazokuletea hapa za moja kwa moja, tunaanza na mwanamke huko nchini Florida ashtakiwa kwa mauaji ya mumewe kwa kumchoma kisu mara 140. Mwanamke mmoja katika jimbo la Florida nchini Marekani ameshtakiwa kwa mauaji baada ya polisi kusema kuwa alidaiwa kumdunga kisu mumewe wake zaidi ya mara 140. John Buck mwenye umri wa miaka 61 ambaye anazuiliwa bila dhamana alifika mbele ya hakimu wa kaunti ya Palm Beach siku ya Jumapili kupitia mkutano wa video. Katika ripoti ya tukio, maafisa wa polisi wa Palm Springs walisema walikimbia kwa Burke jioni ya Februari 11 baada ya kupokea simu kutoka kwa mtu alijitambulisha kuwa mtoto wa mshukiwa. Mpiga simu alisema alikuwa amefika nyumbani kutoka kazini na kugundua mwili wa baba yake wa kambo Marvin Well mwenye umri wa miaka 62 alikuwa amelala jikoni kwenye dimbwi la damu. Alipoulizwa na msafirishaji wa 911 ikiwa kuna mtu mwingine yoyote nyumbani wakati huo, mpiga simu alitulia kwa sekunde kadhaa kisha akasema mama yake John Buck alikuwepo hapo, ripoti hiyo ilisema. Hivyo maafisa walipofika walimpata mwathiriwa kwenye dimbwi kubwa la damu lililofunika zaidi ya nusu ya sakafu ya jikoni. Kulingana na ripoti hiyo, wachunguzi pia walipata ufagio wa zana zingine za kusafishia karibu na mwili. Polisi walisema mwathiriwa ambaye alionekana kuwa amefariki alikuwa na majeraha mengi ya kuchomwa kisu na majeraha kwenye mwili wake. Maafisa waliona damu zilizotapakaa na kupaka kwenye kuta, kabati na kuta za jikoni. Visu kadhaa kikiwemo cha mnyama vilipatikana kwenye sinki la jiko, polisi walisema. Wakati wa ukaguzi wa nyumba hiyo, maafisa walimgundua Buck alikuwa amelala kwenye kitanda katika chumba kikuu cha kulala akiwa na fahamu lakini akinyamaza kimya. Kulingana na ripoti hiyo, alisafirishwa hadi hospitali ya karibu kwa uchunguzi. Uchunguzi wa maiti ulionyesha kuwa mwathiriwa alipata majeraha zaidi ya 140, kuchomwa na kuvunjika fuvu la kichwa lililosababishwa na pigo la kichwa na kisu cha nyama, ripoti hiyo ilisema. Na Wakenya wasifia umahiri wa marubani waliofanikisha kutua salama kwa ndege wakati wa dhoruba huko Munich. Wakenya mtandaoni wamesifu marubani wawili wanaofanya kazi katika shirika la ndege la Kenya Airways ambao walitua na ndege huku kukiwa na dhoruba la Munich barani Ulaya. Mmoja wa marubani Ruth Karauri alitua kwenye uwanja wa ndege wa Heathrow, London, huku Crew Nyachio akitua katika uwanja wa ndege wa Amsterdam wa Schiphol. Kutua kwa Bi Kalau kulirekodiwa na huduma ya upeperushaji wa moja kwa moja wakati ndege zilikuwa katika ya dhoruba hiyo ambako ilitazamwa na mamilioni ya watu. Hivyo rubani wa Kenya baada alirekodi video kwenye chumba cha marubani na afisa wake wa kwanza Ayubu Hani alikieleza jinsi walivyotua. Na tuelekee huko nchini Urusi. Urusi inatayarisha orodha ya watu itakayowaua baada ya uvamizi Ukraine, Marekani yadai. Maafisa wa Marekani wanasema kuwa na ripoti za kijasusi zinazopendekeza kuwa Urusi ina orodha ya watu wa Ukraine wanaopaswa kuuawa au kupelekwa kambini katika tukio la uvamizi, vyombo vya habari vya Marekani vimeripoti. Katika barua kwa mkuu wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet, balozi wa Washington katika Umoja wa Mataifa huko Geneva, alidai kwamba mipango ya baada ya uvamizi ya Urusi itahusisha mateso, kutoweka kwa lazima na mateso ya kibinadamu. Balozi huyo alidai kuwa walengwa ni pamoja na wapinzani wa Urusi na Belarus, Walio uhamishoni nchini Ukraine, waandishi wa habari na wanaharakati wa kupinga ufisadi na watu walio katika mazingira magumu kama vile wa dini na makabila madogo na watu wa LGBTO. Hasa tuna habari za kuaminika zinazoonyesha kwamba vikosi vya Urusi vinaunda orodha ya Wa-Ukraini waliotambuliwa kuuawa na kupelekwa kambini kufuatia uvamizi wa kijeshi, barua hiyo ilisema. Na tukielekea kule nchini Kenya, pia polisi ya Kenya yamsaka mshukiwa aliyempigilia misumari kwenye mti kijana kwa kuiba redio. Wakazi wa kaunti ya Vihiga magharibi mwa Kenya walipigwa na butwaa baada ya kumwona kijana mwenye umri wa miaka 19 ambaye mikono yake ilikuwa imepigiliwa misumari kwenye mti kwa madai kuwa ni mwizi wa redio. Polisi ya Kenya sasa imeanza msako wa kumtafuta mshukiwa ambaye wanaamini alipoingia alipigilia misumari na ya mvulana juu ya mti. Kulingana na ripoti ya polisi, Collins Sabaya alikutwa akiwa amefungwa mikono yake miwili kwenye tawi moja la mti kwa misumari. Tulipotokea ripoti kutoka kwa chifu wa eneo hilo la North Izava kwa jina Evans Endesha kwa njia ya simu akisema kuna watu walimpigilia misumari mtu mmoja kwenye mti. Ripoti ya polisi ilisema maafisa wa polisi walifika kwenye eneo la tukio na kumpata Colin akiwa bado amefungwa kwenye mti, lakini mshukiwa alikuwa ametoweka ili kuepuka kukamatwa. Ripoti ya polisi iliongeza kuwa wakati polisi walipokuwa wakikaribia eneo la tukio, mshukiwa alitimua mbio na bado wanaendelea kumtafuta. Nayo Marekani yasimamisha msaada kwa Burkina Faso baada ya mapinduzi. Link. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imetangaza kuwa inasitisha takriban paundi 160 milioni ambao ni euro 118 kama msaada wa kigeni wa Burkina Faso. Tangazo hilo linafuatia tathmini ya kina ya matukio yaliyopelekea kupinduliwa kwa Rais Roch Kabore mwishoni mwa Januari, ambaye Marekani sasa imefikia kwamba ukweli ilikuwa ni mapinduzi ya kijeshi. Hatua hii inawadia wiki kadhaa baada ya Umoja wa Afrika na Jamhuri ya Kanda ya Afrika Magharibi ECOWAS kusimamisha Burkina Faso kama nchi mwanachama. Chini ya sheria ya Marekani, utoaji wowote wa fedha kwa Burkina Faso sasa utakuwa na masharti ya hatua zinazothibitishwa na jeshi, utawala wa kiraia. Vikosi vya kijeshi vinahusisha kunyakua mamlaka na kushindwa kwa rais wa zamani Kabore kuzuia uasi wa Kiislamu ambao umeua maelfu ya watu na kuwalazimu karibu watu milioni 1.5 kutoroka makazi yao.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.